Katika uchambuzi wa OSCAR OSCAR amchambua CHICOUSHINDI huku akiwajibu wanaodauti na uwezo wa mchezaji huyo katika mechi chache alizoonekana katika kikosi cha Yanga. Katika uchambuzi wake OSCAR OSCAR amlinganisha CHICOUSHINDI pamoja na SAKHO wa Simba, huku akisema tumpe muda CHICOUSHINDI tuone uwezo wake kama tulivyompa muda SAKHO wa Simba. Hebu msikilize hapa OSCAR OSCAR katika uchambuzi wake huu.
Watu wengi tukapata nafasi ya kuweza kumwona Ousmane Sakho na kukubaliana na kauli ambazo Simba waliwahi kuzungumza. Mimi nimemuona CHICOUSHINDI ana kitu. Yaani ni mtu ambaye atakuja kuadd kitu cha tofauti kwenye kikosi cha Young Africans, na kubaliana na mwalimu kwamba anaweza akawa bado hana match fitness, anahitaji kuadjust kwenye timu, lakini as mchezaji ni mtu ambaye anaonekana atakuja kuleta X factor kwenye kikosi kile, kwa sababu najaribu kumtazama Jesus Moloko ambaye anacheza zaidi upande wa kulia, naye pia kuna vitu vingi vinapungua. Of course miguu yake iko very skillful, ana kasi, lakini bado kwenye mpira wake wa mwisho haujawahi kuwa tegemezi mno kwenye kikosi cha Young Africans. So ukijaribu kumtazama CHICOUSHINDI ana vitu ambavyo analeta vitu vya kitofauti. Kwa mfano ni mchezaji ambaye ana nguvu kama umemwona kuliko Jesus Moloko, lakini pia ni mtu ambaye ana skills, lakini pia ana offer kwenye kucheza zaidi ya nafasi moja. Kwa hiyo wanaweza Jesus Moloko akawa kwenye kikosi na CHICOUSHINDI pia akawa kwenye kikosi na akaweza kuperform. So nafikiri ni swala la muda, tumpe muda tu, tumtazame kwa macho ya haraka haraka. Unaona ni mtu ambaye kuna kitu cha ziada atakuja kuongeza kwenye kikosi cha Yanga.